Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bado tupo kwenye hafla ya mapokezi ya wale Ramadhani Brothers, wacheza sarakasi ambao wamejishindia kitita cha zaidi ya milioni 600 kwenye yale mashindano ya American Got Talent. Na baada ya kufika wamepokelewa na viongozi kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambapo kiongozi mkubwa ambaye alikuwepo hapa ni katibu wa wizara hiyo Gerson Msigwa, ambaye pia alipata nafasi ya kuwauliza vijana hao siri ya mafanikio ilikuwa ni nini, pamoja na mambo mbalimbali. So wasikilize hapa wakizungumza na kufunguka sababu ama siri iliyowafanya wao wakaweza kushinda kwenye mashindano hayo makubwa.
Kwanza so far hii ni history kama unavyoona, ndio mara yetu ya kwanza, yani kiufupi toka tuanze mashindano hii tafrija ni kubwa zaidi kwamba kwetu sisi, hata sisi wenyewe tumeweka kama ni history kwenye maisha yetu, ni history.
Kwa mic.
Shike
Wakati mnaanza mashindano, mnaenda kushiriki Marekani, mliamini kwamba mtaenda kuibuka na ushindi na mtarudi hapa kwa shangwe kama hivi ambavyo tunashuhudia?
kabisa, kwa sababu tulijiandaa toka muda na tulijua tu kabisa kwa staili kama tunaenda kila siku, kwa sababu kila siku ni watu ambao tunabadilisha idea mbalimbali. Kwa hiyo pia tumewapa changamoto nyingi sana. Kwa kupitia hivyo tulikuwa tunajua kabisa ipo siku tutarudi na ushindi Tanzania.
Mashindano yamefanyika nje ya nchi, tena nje ya bara la Afrika. Mlikuwa mnapata support kwa namna gani kutoka kwa Watanzania na Waafrika waliopo huko?
Kupitia social media, maana tuna page yetu ya Ramadhani Brothers. Kwa hiyo kuna mashabiki ambao kiukweli walikuwa wanatusupport, walikuwa wanatuunga mkono, walikuwa wanatuma baadhi ya clip, wengine wanatumia wanatuwish Ramadhani Brothers, tunawawish kwa kila laheri, kututakia kila laheri kupitia social media. Yeah. Pia mitandaoni tulikuwa tunaona video mbalimbali katika, kwa sababu kuna chama chetu cha SASATA ambacho kilikuwa kinatuma video mbalimbali ambazo zilikuwa zinatuwish sisi Ramadhani Brothers katika mashindano yetu.
Ushindi umekuwa ni kama wa mtu mmoja, lakini mko watu wawili.
Naam.
Hebu tuambie, imekuwa ni vigumu au ni rahisi kiasi gani kuishi watu wawili kwa pamoja?
Kwa sisi wawili kuishi pamoja imekuwa rahisi sana kwa sababu kwanza kabisa tunapendana na tuko pamoja muda wote na tunaaminiana na tunategemeana na huwa we always each other in back. Kwa hiyo ni muda mwingi sana tuko pamoja, tunashughulika na michezo yetu ya sanaa ya sarakasi kwa pamoja na tunaaminiana, tunapendana, tunasapotiana pia katika maisha ya private ukiachana na sarakasi. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo imetuwezesha sisi kuweza kwa ushindi wetu.
Wakati mko Marekani, baada ya kupata ushindi sasa mnaona namna gani Watanzania wanaosubiri kwa hamu, people are excited kuona nyinyi. Nyinyi wawili mlikuwa mnazungumza nini? Nyinyi wenyewe mlikuwa na shauku ya kiasi gani?
Kusema kweli kwanza hata ile siku ambayo tunalalilia kufika kuja huku tulilala na viatu.
Bwana.
Yes, kusema kweli tuna furaha sana. Hiyo furaha tuliokuwa nayo haina mfano. Kusema kweli hili ni tukio la kihistoria kwa hapa Tanzania, hasa kwetu sisi Ramadhani Brothers kwa kupokelewa kwa heshima kubwa kama hii. Kusema kweli tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana, kusema kweli tunafurahi sana, tunafurahi sana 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 sana.
Hii sio mara ya kwanza mmeshiriki mashindano mbalimbali.
Naam.
Tuambie haya yamekuwa ya tofauti kiasi gani?
Haya mashindano ya America Got Talent yamekuwa tofauti kwa sababu haya ni mashindano makubwa duniani kama kila mtu anavyofahamu Marekani. Marekani is the world of capital of entertainment, ndio kituo kikubwa cha vipaji duniani. Kama utashiriki vipaji sehemu nyingine tofauti tofauti duniani, lakini pale Marekani kama unavyojua, ukizungumzia mziki hali ya juu, ukizungumzia movie hali ya juu, ukizungumzia michezo tofauti tofauti ni hali ya juu. Kwa maana na pale kuweza kushinda ni ngumu sana. Kama mlivyowahi kuona hapo awali, tuliwahi kushindana tena mwaka jana na pia tukawa top 5. Imagine tukawa top 5, lakini this time tukasema tukienda tena ile top 5 tena tuirudishe chini kabisa, kwa maana tuweze kushinda. Kwa hiyo tulijiandaa vya kutosha na kuweza kushinda, lakini mashindano yalikuwa ni magumu sana. Kama mlivyoona katika TV au social media, mashindano ni magumu sana, especially wakati wa vote, wakati wa kula, pale mnapochaguliwa nani aende mbele nani atoke, ni ngumu sana.
Neno moja kwa Watanzania na serikali kiujumla.
Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupokea kwa heshima kubwa kama hii. Mwenyezi Mungu aibariki serikali yetu, na pia kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza siku ya leo kuja kutusapoti hapa. Mwenyezi Mungu awabariki na waendelee na tuendelee kuwa na moyo kama huu. Huu ni mwanzo tu, isiwe tu mwanzo na tukaishia hapa hapa, bado tuna safari ndefu kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo tunaomba isiishie hapa, tuendelee kupongezana, tuendelee kushikana mikono ili tuweze kuitangaza nchi yetu kwa mapana na marefu.